Kwa jina naitwa Hussen Hassan Mpuya, ni admission officer wa chuo cha TRACID ama Tanzania Research and Career Development Institute. Chuo hiki kipo katika jiji la Dodoma. Tunatoa kozi ambazo ni kozi ya kilimo, tuna mifugo, lakini pia tuna kozi ya maendeleo ya jamii, lakini pia tuna kozi ambazo zipo chini ya VETA ambazo ni animal husbandry, mifugo, lakini pia tuna kozi ya horticulture ambayo ni kilimo. Kozi hizo mbili zenyewe zipo chini ya VETA. Lakini ningependa nielezee kozi ambazo ziko ngazi ya NACTE ambazo ni community development kama nimetaja mwanzo, animal health pamoja na agriculture production. Kozi ya maendeleo ya jamii inatolewa kwa ngazi ya cheti ambayo ni certificate mpaka diploma ambayo ni level 6. Na upande wa kilimo pia tunatoa kuanzia ngazi ya cheti level 4 mpaka level 6, na upande wa mifugo pia tunatoa kuanzia cheti ambayo ni level 4 mpaka level 6. Katika kozi ambazo zimetaja kwa upande wa kozi ya kilimo na mifugo tunahitaji wanafunzi ambao wamehitimu kidato cha 4 wenye ufaulu usiopungua masomo manne, mawili yakiwa ni masomo ya sayansi. Lakini tukija kwenye upande wa kozi ya maendeleo ya jamii tunahitaji wanafunzi waliohitimu kidato cha 4 kwa ufaulu usiopungua masomo manne yoyote yale isipokuwa masomo ya dini. Na ufaulu unaohitajika tunahitaji wanafunzi wenye ufaulu kuanzia alama D na kuendelea. Lakini tukirudi kwenye upande wa kozi za VETA ambazo zimezitaja ziko mbili, animal husbandry ambayo ni mifugo na horticulture ambayo ni kilimo. Tunahitaji mwanafunzi aliyohitimu kidato cha 4 kwa ufaulu usiopungua masomo mawili yoyote yale. Na mwanafunzi atakayesoma kozi hizi baada ya kuwa amehitimu, na zinatolewa kwa ngazi ya level 1 mpaka level 3. Na baada ya kuwa mwanafunzi amehitimu ngazi ya VETA level 3, atakuwa na sifa ya kuweza kuendelea na certificate ya kilimo, mifugo au maendeleo ya jamii. Ndani ya kampasi yetu kuna vitu ambavyo vinapatikana. Tuna madarasa ya kutosha kwa accommodate wanafunzi idadi yoyote, lakini pia tuna library za kisasa kwa ajili ya wanafunzi kujifunzia. Tuna maabara kwa ajili ya mifugo ipo inapatikana, lakini pia tuna maabara kwa ajili ya wanafunzi wa kilimo. Pamoja na yote hayo, pia tuna mashamba darasa kwa ajili ya wanafunzi kujifunzia ya kutosha yapo, pamoja na hostel. Hostel zipo za kutosha kwa upande wa wasichana na upande wa wavulana. Karibuni wanafunzi wote.